Was geht ab? Naambia Germany hiyo ni ambulance imekuja shosho fulani hapo, alikuwa anaoga tena akadunda kwa shower. So in Germany hizo ma emergency hukuanga ile iko very fast compared to Kenya. So welcome to the new vlog, eh? Mfanye mnipe mchongo, Don't skip those ads, Tuendelee hivyo hivyo. So ogopa wa Nigeria. If you are a Kenyan woman, you are coming to Germany, ogopa wa Nigeria sana, lazima utawadate wa Nigerian men. Ukikuja Germany as a woman, as a Kenyan woman, Tanzanian woman, umekam Germany, lazima udate Mnigeria ama West Africa. Kama utaki ama unataka, lazima utawadate juu wako everywhere. Nigerian men will go to Kenyan clubs na wakifika huko watatawala, Watafika huko they throw drinks everywhere. Sasa umetoka nini huko Karachuonyo Kenya, umetoka Morogoro, umefika Germany, unaona Mnigeria ametoa pesa, Haujui ametoa wapi, but venye anaangusha pesa kwa club, my friend, hey. And then they are very handsome and clean, wanajua kujipackage compared to us. Nigerian man atakuwa broke, but ukimwangalia hivyo unaona yenyewe ako na pesa. So when you're applying for jobs, especially hizi za online like Canada, niliwaambia jobs dot jobsbank dot something CJ kitu kama niliwaambia kitambo, mnaweza apply za Canada, mostly kwanga scam. Now scams they are in Nigeria, wengine wako huko. So unaona kama Germany wametoa green card option, like you can apply for green card ukiwa Kenya unapata, you don't need language. So a Nigerian will sit down acopy the same format ile venye unaingia hapo una fill in your details, kisha fill in details kila kitu, And then hapo chini inakupatia option ya payment. Hiyo ni scam. German lottery haina payment, is free. Like I'm sure kuna most Kenyans ama Tanzanian ama Ugandans wana playing ya green card, but wanajaza kila kitu vizuri, picture, and then inakwambia pay. My friend, hiyo ni scam. Huyu mtu amekaa chini mu Nigeria akaunda the same website venye hii ya kujaza nini green card venye inakaa, yeye tu anakaa chini anaunda the same format vizuri, and then hapo chini kujaza kila kitu nakwambia lipa. My friend, don't pay. Hizo ndo scams zinakuanga huku. Unapata mtu amekaa chini kwa nyumba yake tu, ameweka room kila kitu, ana create fake website, and then hapo sasa ndo ana con watu wa Nigeria. Alafu unakuanga everywhere. Nigeria ni men are everywhere. Dubai utawapata huko, Europe utawapata huko, hata uende wapi, Congo wako huko, yani they are scattered everywhere. And then wanaitwanga Yahoo Boys because mbona uitwanga Yahoo Boys? Ni because they can manipulate everything, your email, kila kitu, and then they get money. Like ule boy mwenye amekufa Nigeria, Mohbad, mwenye amemuua ni Mnigeria mwenye alikuwa wapi? Dubai. Kamkuja tu vizuri, kamdunga ile syringe iko na dawa, jamaa ka pass on. Alafu kuna vile a Nigerian man atakuwa na bibi huko Enugu kwao, Germany ako na bibi mzungu na bado ako na demu Afrika huku Germany tu, and then they know how to treat their women. Hey, hiyo kitu nawaambianga wa Nigerian men, they know how to treat their women. Atakuwa na wao wote hawajuani, but kila mtu anafikiria ndio main chick. Nigerian men, yani wote anatreat equally, ana wabuyia kila kitu equally. Hata wewe mwenyewe, hata ukiwa na yeye huwezi jua eti ana cheat. Juu kwa namba tatu, namba ya kwanza ni ya bibi yake, namba ya pili ni ya mzungu, namba ya tatu sasa ni wewe. Simu yake tu iko tu on, hata anaweza iacha hapo, uangalie, upitie, uangalie nini anafanyanga, chatting na nani.
And then still, hata kama ako Kenya, don't allow them to use your number or bank account because wanafanyanga fraud and then baadaye ni wewe unashikwa. And then kuna vile kama uko Gulf countries, wa Nigeria wako huko, mademu wa Kenya wamepatiwa madawa wakachizi. Even Nigerians have their passport. Imagine uko Mwarabu, Mwarabu anachukua passport yako, but wewe juu mjinga uko in love, unapatia Mnigeria passport yako. Jamaa anafanyia business yote kama ni Dubai nini na nini, mwishowe anakuacha, yeye anarudi Nigeria, wewe urudi Kenya. Sasa ile amefanya fraud, hii ni B. Amefanya fraud and then baadaye mademu wa Kenya wanashikwa. Like unashikwa kwa nini? Juu kutumia akili. Wewe uliweka mapenzi mbele alafu ukatumiwa vibaya. And then they are very good kwa madawa. Hey, my friend, mimi nakwambia kitu ina happen huku Germany. Nigerians kwa madawa, hata akue wapi, anaweza kukatia tu vizuri, akupeleke kwake, akwambie hiyo chupa usiwahi fungua hiyo chupa. Hiyo chupa usiwahi fungua. Wewe kichwa yako tu mbaya, useme sasa nini inakuanga hapo, ndio unafungua. My friend, umejitupa. Ama unapata mwingine anakupatia nguo kitenge, ametoka huko Nigeria. Kumbe ni mama yake alikufa, venye alikufa akuletea kitenge, so unavaa nguo ya mama yako. Hizo ni kama rituals. So utakuwa tu pale uko confused, Hauna anything in life, mtu tu anakutumia wewe, uko tu pale umerelax tu, unamsaidianga tu, then they make money. And then nijiona ati Mnigeria amezeeka na bibi yake kutoka countries zingine, uzeekanga na bibi za kwao. But kama ni dem Mnigeria amependa Mkenya kama mimi, tutazeeka pamoja, inakuanga more easier. But mademu wa Nigeria pia ni vichwa ngumu, wanafaa tu wenyewe wa date wa Nigeria kwa wa Nigeria. Don't date those women. Hawa watu ni vichwa ngumu. Ukipata yule mwenye ametulia unaweza stay. Mtu kama Magoha ule ni CS of education, alikuwa ameoa Mnigeria mpaka siku alikufa, alikuwa tu na same same wife nini na nini, hata akamsifu akadansa hapo, unacheki. So vitu kama hizo zinafanyanga nataka kuwachanua mademu. Ukuja Germany sasa, date tu mzungu, mzungu atakwambia tu, ataamka siku moja akwambia amechoka na mapenzi ama hii mapenzi imeisha, but they are good, they respect you. Nigerian man anakurespect, but at the end ataoa mtu mwingine ama atazeeka na mtu mwingine. Wewe uko top for the vibes nini na nini. Kwanza amekuachia tutoi tunakaa tu Yoruba men. They are good. But si wabaya, si watu wabaya. Kuna wale wazuri, but you better be careful when you're handling these guys. Wako everywhere. Kabianga Nigerian men wako everywhere, wanajuanga kwa ile kumanuva. Unapata mpaka huko huko place Mkenya hawezi fika, but Nigeria amefika. So guys, thanks for watching and I'll see you on the next one. Make sure you subscribe. Bye bye.